Na tuko pamoja, tuendelee kupambana mpaka pale tuone hatima ya muziki wetu wa Tanzania umefikia wapi. By the way, nitumie fursa hii kuipa pole familia ya kakaangu Professor J, lakini pia kumpa pole yeye pia kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu atarejea toka katika hali sahihi kabisa. Lakini pia naomba msaidie kufikisha hii habari kwa kila Mtanzania kwamba haijawa official kwamba anahitaji msaada, lakini kwa habari nilizoziona mtandaoni nafikisha Tanzania wenzangu kwamba kama utakuwa na kidogo chochote cha kumchangia ili afya yake iweze kurudi, yuko anapambania maisha yake, basi Mwenyezi Mungu atakubariki na kulipa kingi. Nami pia nitakuwa pati ya watu ambao watashiriki kwa kile kidogo ambacho nitakapokuwa nacho. Sitopenda kusema ni kiasi gani au nitafanyaje, lakini chochote ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia nitaona nawezaje kushare, kwa sababu sisi lengo letu ni moja. Mikwaruzano ni vitu vya kawaida. Misunderstanding zipo katika kazi yoyote, lakini niwaombe tu tena na tena ndugu zetu waandishi wa habari, najua ni kazi yetu kupata content, ukazungumza hivi, kufanya hivi ili tuweze kukuza media zetu. Muda mwingi anakuwa kuchangamsha game wanasema, lakini tujitahidi huwa tuna balance, kwa sababu sanaa yetu inakuwa kwa kasi sana.
Kama lebo mnatumia mikakati gani?
Jamani, tumsikilize jamani, tafadhali tumsikilize. Ameteleza, kuteleza kupo jamani.
Okay, kama uongozi mnatumia mikakati gani kukuza mziki wenu ili
Unamaanisha kukuza tamasha au kukuza muziki?
ya kukuza tamasha na ndo namaanisha.
Ah, okay.
Lakini swali la pili, umezungumzia hapo, umesema kwamba katika Afro East Carnival utaimba kuanzia nyimbo ya kwanza, ikimaanisha Aiora na zingine.
Ayola.
Sasa ukirudi nyuma, kuna issue fulani usha kuongeaga kuhusiana na determination contract. Je, kuperform kwako hizo nyimbo, swala la determination contract lilishaisha au inakuwaje?
Shukrani sana. Shukrani sana brother. Unaitwa nani bro?
Naitwa Karim.
Shukrani sana. Swali zuri. Swala la kwamba tunalikuzaje tamasha, kiukweli kama nilivyoanza kwa kusema kwamba huwa tunafanyaga vitu vidogo tunavileta kwenye waandishi wa habari, lakini mnavipa nguvu, mnavikuza, vinakuwa vitu vikubwa, vinawafikia tofauti tofauti kutoka mataifa tofauti tofauti. Sisi hatuna ujanja wowote wa kulifanya tamasha iwe kubwa. TV zetu ni nyinyi, radio zetu ni nyinyi, watu wetu ni nyinyi, mashabiki zetu ni nyinyi. So ndio maana huwa tunapokuwa na kila kitu basi tunawaita, tunawaambia tuna 1 2 3 4 5 6 7 ili waandishi wa habari waweze kutusaidia kulifanya iwe kubwa. Swala la kuperform nyimbo zote, swala la termination contract nadhani umerudi nyuma sana. Hilo swala tulishamaliza kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, nilijitahidi kulipa kile ambacho niliambiwa nilipe ili ku make it peace, na hayo mambo tushavuka huko. Mimi na own master kila content yangu unayoiona iko online, it means kuanzia nyimbo yangu ya kwanza mpaka mwisho na own master mimi mwenyewe. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nayo yashapita. Nashukuru sana waandishi wa habari na wananchi wote kwa kuwa na mimi kipindi chote kikubwa.
Swali la mwisho bado. Naomba niulize la mwisho kwa niaba. Yalikuwa ni matatu eh?
Waulize mwanamke, muulize mwanaume bwana.
Sawa. Kwenye kwanza hongera.
Muulize wanaume bwana nyinyi. Mimi naitwa Mkemia Mkuu. Swali langu ni kwamba listi ni kubwa, wasanii ni wengi, lakini mwanzo tuliona kuna listi ambayo imetoka ambayo niliona kwenye page ya Harmonize na baadhi ya wasanii pia wakiwemo wa Tanzania. Moja kati ya msanii ni Jux pamoja na Darasa. Lakini baada ya hivyo tukaona kuna mambo ambayo yalikuwa yameibuka kwamba kulikuwa hakuna mawasiliano mazuri baina ya Harmonize ama uongozi na uongozi wa wasanii wengine ambao tumewataja hapo. Tumesikia upande mmoja, tunataka kusikia pia kwa Harmonize. Lengo na dhumuni la show ni kuleta faraja na unatamani wasanii wote wa Kitanzania wahudhurie kwenye show yako. Lipi ambalo sasa unaweza kutuambia na kutuweka sawa kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea? Ni kweli kumalizana na Jux na ni kweli kumalizana na Darasa? Tunahitaji majibu. Asante.
Kuongezea kwa hapa H Baba kwenye list ya
Na hata H Baba ambaye tunajua ni mwanafamilia wako. Hata Country Boy ambaye fanya naye party juzi bwana.
Na pengine pia ujibu kwamba mimi niko Ali kutoka Kenya.
Maswali yako mangapi hayo?
Maswali ni mangapi sasa?
Kenya kumekuwa juzi alafu
Hebu tuhesabu.
Ni moja tusema lina vipengele vipengele.
Kenya tunamuona Otile peke yake kwenye list ya Wakenya.
Question kwenye list hapo.
Labda nianze kwa kujibu swali la
Mkemia Mkuu.
Kwanza niseme kitu kimoja. Hayo mambo yalishapita.
Na nitaelezea kwa sababu gani yamepita. Sisi ni wamoja, sisi ni Watanzania, lengo letu ni moja, lengo letu ni kuona muziki wetu wa Afrika Mashariki, especially Tanzania, unafika mbali, tunafanikiwa wote kwa pamoja. No matter what, lakini sisi familia zetu ni zile za kimaskini, sisi wote ni wamoja. So inapotokea misunderstanding, sidhani kama ni vizuri waandishi wa habari kupublish. Najua ni habari, najua ni content, najua ni business, lakini kwa namna moja ama nyingine zinatengeneza disappointment. Waandishi wa habari mna nguvu kubwa sana. Mna nguvu kubwa sana ambayo hata taasisi muhimu katika nchi zinakuwa zinaangalia. Na naamini kabisa serikali ya awamu ya sita ina nia thabiti ya kuinvest kutusaidia sisi wasanii, lakini sio sisi wasanii peke yetu, tukiongozana na nyinyi hapo waandishi wa habari. Sasa kama mmeshuhudia kwa macho yenu, mnaona kabisa juzi tu hapo mama yetu Mama Samia Hassan Suluhu, Rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amepigana, amepambana kupitia COSOTA tunaweza kupata mirabaha. Unaona kwa kiasi gani kwamba taasisi kubwa serikalini zinaangalia macho ya muziki wa Tanzania. So kukiwa na mikwaruzano mara hapa na pale, ita disappoint taasisi kama hizo kutuangalia tena, kwa sababu itaonekana kama sisi wasanii wenyewe hatujielewi. Lakini pia ukiacha hilo, halo, naomba tusikilizane basi brother. Sambamba na hilo, kuna wawekezaji, wafanyabiashara wanatamani kuwekeza katika muziki, wakiwa wanaona hiyo mikwaruzo kidogo, waandishi wa habari mkiikuza ikiwa mikubwa, mnatengeneza disappointment nyingine. Kama nilivyosema, sisi ni wamoja na misunderstandings zilikuwa kwa viongozi tu. Kama umesikia maelezo ya brother wangu Jux, amekwambia kabisa kwamba bana, kulikuwa na disappointment, communication between miscommunication between management yangu na management yake. Na mimi kama kijana ambaye naheshimu kwamba Jux ni brother ambaye amekuwa katika muziki muda mwingi, mimi shabiki yake, napenda muziki wake, mtu ambaye anajituma, amekuwa akifanya styles designing tofauti tofauti tangu siku za nyuma huko. Kwa heshima naona kabisa mwenyewe amezungumza kwamba nilimfuata nikamwambia kuna ABCD tufanye. So hizo misunderstandings zimetokea kwenye management na management kama management, nadhani watakaa watasolve, haikuwa na haja ya waandishi wa habari kuchukua na labda kulipublish. Of course ni habari na mimi naheshimu, nadhani hiyo ndio ndiye kazi yenu, lakini muda mwingine tuangalie disappointment sasa kama ni kubwa zaidi, hasa katika hizo taasisi nyeti ambazo zinaangalia muziki kwa jicho lingine kabisa, na wanatamani kuinvest, kutusponsor, wanatamani kuona muziki wa Kitanzania ukifanikiwa zaidi. Lakini pia disappointment kubwa inaweza ikaja kwamba wakatengeneza mentality kwa taasisi kubwa kama hizo kwamba sisi wasanii kama wasanii hatuwezi kufanya kitu kikawa success, lazima kuwe na media behind ambayo ni powerful, which is tunaheshimu uwepo wa media na bila media hakuna sisi, lakini inatakiwa ifike sehemu tuendelee kama walivyoendelea mataifa wenzetu. Nigeria, Wizkid anaweza kafanya show yake, umeona bana yake, Hip TV wanaweza kaandaa show yao, Sun City wakaandaa show yao, Trace wanaweza kaandaa show yao, Davido anaweza kaandaa show yake, Burna Boy kaandaa show yake, Tiwa Savage hali kadhalika, na lazima tufike huko, lakini wakufika huko ni sisi wenyewe endapo tutaiheshimu taasisi yetu, na sio basi kile kinachotokea kinahitajika kuwa kukipublish, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine inatengeneza disappointment kwa hizo taasisi ambazo nimezitaja ambazo ni muhimu zaidi. Kwa hiyo nirudi kwa kusema sisi ni ndugu na hatuwezi kugombana, hatuwezi kupishana. Kila kitu kitakuwa sawa, management kwa management watakaa watazungumza. Itakuwa faraja yangu kuona kaka zangu hao ambao wanakuwepo, kwa mfano mtu kama alivyo Darasa, tumeshirikiana juzi tu hapa tumefanya wimbo mzuri sana Uyumba. Kwa hiyo ingekuwa ni faraja kuona tuna perform pale, na sidhani kama itakuwa ni mimi tu peke yangu, hata Watanzania wengine watafarijika sana kuona kwamba tuna perform pale kwa pamoja. So tuachane na hayo yaliyopita, si ndwele, funika kombe mwanalama pite, we are one, we are Tanzanian, na tuko pamoja, tuendelee kupambana mpaka pale tuone hatima ya muziki wetu wa Tanzania umefikia wapi. By the way, nitumie fursa hii kuipa pole familia ya kakaangu Professor J, lakini pia kumpa pole yeye pia kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu atarejea hata katika hali sahihi kabisa, lakini pia naomba msaidie kufikisha hii Habari kwa kila Mtanzania kwamba haijawa official kwamba anahitaji msaada, lakini kwa habari nilizoziona mtandaoni nafikisha Tanzania wenzangu kwamba kama utakuwa na kidogo chochote cha kumchangia ili afya yake iweze kurudi, yuko anapambania maisha yake, basi Mwenyezi Mungu atakubariki na kulipa kingi. Nami pia nitakuwa pati ya watu ambao watashiriki kwa kile kidogo ambacho nitakapokuwa nacho. Sitopenda kusema ni kiasi gani au nitafanyaje, lakini chochote ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia nitaona nawezaje kushare, kwa sababu sisi lengo letu ni moja. Mikwaruzano ni vitu vya kawaida. Misunderstanding zipo katika kazi yoyote, lakini niwaombe tu tena na tena ndugu zetu waandishi wa habari, najua ni kazi yetu kupata content, ukazungumza hivi, kufanya hivi ili tuweze kukuza media zetu. Muda mwingi anakuwa kuchangamsha game wanasema, lakini tujitahidi huwa tuna balance, kwa sababu sanaa yetu inakuwa kwa kasi sana.